Shahidi namba 8 ASP Jumanne akiendelea kutoa ushahidi wake, na niwakumbushe tu wale ambao hatukuwa nao kwa kitambo kirefu kidogo kwamba tulishatoka tayari kwenye kesi ndogo ambayo ilikuwa ikimhusu Mohamed Ling'wenya, kwamba pamoja na sababu nyingi za kisheria tutakuwa tunakumbuka kwamba alikuwa ameiambia mahakama kwamba yeye hakuwahi kufikishwa Central, lakini pia alikuwa ameteswa sana, lakini pia alilazimishwa kusain maelezo huku akiwa anatishiwa mitutu ya bunduki. Kwa hiyo alilazimika kusain kwa sababu ya kuhofia maisha yake. Lakini pia tutakumbuka kwamba judge alikwisha kufanya maamuzi kwa kutupilia mbali mapingamizi yote yaliyokuwa yamewekwa na upande wa utetezi, kwa maana ya kwamba kupokelewa kwa hati ya onyo ndo pingamizi ambalo lilikuwa limewekwa. Upande wa utetezi walikuwa wanapinga kabisa kupokelewa kwa ile hati ya onyo kwa sababu ndani yake kuna maelezo ya Ling'wenya ambaye yeye anasema kabisa kwamba hayajui na hajawahi kuyaandika wala hata kuyasoma, lakini judge alipokea hicho kielelezo, kwa hiyo kumpa nafasi ASP Jumanne ambaye alikuwa anaendelea kutoa ushahidi wake kuendelea kutoa ushahidi mahakamani. Kwa hiyo tumerudi kwenye kesi mama na kesi inaendelea kwenye Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi ikiwemo ugaidi. Kesi inamhusu Mheshimiwa Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu ambao ni Adam Kasekwa, Mohamed Ling'wenya pamoja na Halfan Bwire, akiwemo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe. Sasa wakati ASP Jumanne ameruhusiwa sasa kuendelea kutoa ushahidi wake, moja kati ya vitu ambavyo aliviwasilisha mahakamani pia vipokelewe kama kielelezo ni pamoja na certificate of seizure ya ukamataji mali za Halfan Bwire ambaye walikuja kumkamata Dar es Salaam, na wote tulisikia pia namna ambavyo walimkamata kwamba alikuwa yuko kwenye gari na hiyo gari wakaitrack na baadaye wakampata na baadaye wakaenda naye nyumbani kwake kwa ajili ya kumpekua, na walipokuwa wamempekua walikutana na vitu kadha wa kadha nyumbani kwake, huku wakiwa wanavitaja ikiwemo vibuyu vya maji, ikiwemo nguo za kijeshi, lakini pia kulikuwa na soksi, nguo za kijeshi, vibuyu pamoja na visu vya kijeshi nadhani. Walikuwa wamejaribu kuorodhesha vitu vingi vingi pale ambavyo walikuwa wamevipata. Kwa hiyo vilikuwa vimeorodheshwa kwenye hiyo hati ya ukamataji mali kwa maana ya certificate of seizure. Sasa Jumanne alikuwa anaiwasilisha mahakamani ili iweze kupokelewa nayo pia kuwa sehemu ya vielelezo ambavyo vitakwenda kukamilisha ushahidi wao juu ya mashtaka ambayo wanashtakiwa nayo Mheshimiwa Freeman Mbowe pamoja na wenzake. Okay, sawa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa, na wakati inakabidhiwa sasa hiyo certificate of seizure mahakamani, mawakili upande wa utetezi waliweka pingamizi la kupokelewa hiyo hati ya ukamataji mali kwa sababu mbalimbali ambazo walikuwa wamezitoa. Lakini moja kati ya sababu ambazo zilitolewa ilikuwa ni pamoja na ule ushahidi kuwa haujashuhudiwa. Ikumbuke kwamba Zile karatasi zinaonekana zilikuwa ziko mbili, moja ikiwa imejazwa na kushuhudiwa na mashahidi 8, lakini hii ya pili ikiwa inaonekana kuleta shida kidogo kwa sababu kuanzia jina la 9 mpaka la 15 hakukuonekana kuwa na sahihi yoyote ile ya shahidi wala sahihi ya mtuhumiwa mwenyewe. Lakini pia ni karatasi ambayo ilikuwa haina tarehe yes, kama nilivyosema kwamba ilikuwa haina tarehe, haina sahihi ya shahidi mwenyewe wala sahihi ya mtuhumiwa, lakini pia ilikuwa haina majina ya mashuhuda. Hiyo ilikuwa ni karatasi ya pili, ilionekana tu kuorodheshwa vitu ikiwemo kitambulisho cha chama cha Halfan Bwire, lakini hakukuwa na vitu vingine vyote vya msingi vikiwemo sahihi za walioshuhudia pamoja na sahihi ya mtuhumiwa mwenyewe. Lakini pia hata jina kwenye ule ukurasa wa pili lilikuwa limekosewa, badala ya liliandikwa, badala ya kuandikwa Halfan Bwire liliandikwa Halfani Bwire. Kwa hiyo mawakili upande wa utetezi wakawa wanaweka doubt kwamba inawezekana hata hilo jina lenyewe lilikuwa limeandikwa na shahidi peke yake, na alikuwa pengine ana haraka kidogo mpaka ikafika hatua akakosea kuliandika hilo jina. Moja kati ya vitu vingine pia ambavyo mawakili upande wa utetezi walikuwa wamevitilia shaka ni pamoja na chain of custody. Kwa maana ya kwamba kile kielelezo kwa maelezo aliyokuwa anayatoa Jumanne ni kwamba alikuwa baada tu ya kukamilisha kuijaza aliipeleka kwa Afande Swila ambaye anasema kwamba ilikuwa imewekwa kwenye mafaili yake, na baadaye Afande Swila akaipeleka kwa DPP, lakini haionyeshi ni namna gani iliweza kufika mahakamani. Hiyo pia ilikuwa ni moja kati ya sababu ambazo zilitolewa na upande wa utetezi. Sababu nyingine ilikuwa ni nyaraka ilikuwa inaelezea ilikuwa inajieleza kwa kutumia kifungu cha sheria cha 31, wakati kifungu hicho cha sheria kilikuwa kinahusiana na masuala ya polisi kukamata kompyuta na hivyo kuonekana kwamba ilikuwa ni makosa ya sheria ilikuwa ni makosa ya kimtandao, ni sheria ya makosa ya kimtandao. Sasa na walikuwa wamezungumzia pale kuhusiana na ukamataji wa kompyuta na vitu kama hivyo. Sasa ikawa imeleta shida kidogo kwamba mtu ambaye mmekuta vibuyu vya maji nyumbani kwake pamoja na soksi, mnawezaje kuisaiti hiyo nyaraka kwenye makosa ya sheria ya mtandao? Kwa hiyo kukawa na shida hiyo pia. Lakini kitu kingine ilikuwa ni relevance, kwa maana ya kwamba shahidi alijaribu kuorodhesha vitu ambavyo wanasema kwamba walikuwa wamevipata nyumbani kwa Halfan Bwire. Waliorodhesha vitu vyote katika ule ukurasa wa kwanza, lakini vitu ambavyo vilikuwa vimeorodheshwa kwenye ukurasa wa pili havikuwa vimetajwa. Sasa wakati mawakili upande wa jamhuri wakisema kwamba ile nyaraka ilikuwa ni moja, mawakili upande wa utetezi wanasema hapana, hii nyaraka kama ilikuwa ni moja, basi shahidi hakuwa relevant kwa sababu hakuweza kutaja vitu vyote kama ambavyo aliweza kutaja kwenye ukurasa wa kwanza, basi vitu vya ukurasa wa pili havikuwa vimetajwa. Japokuwa mawakili upande wa jamhuri kwenye hiyo walikuwa wanasema kwamba Wanaona kama upande wa utetezi wanajielekeza zaidi kwenye nyaraka yenyewe, lakini hiyo wala haikuwa na msingi wowote ule kisheria. Huku pia wakipingana kabisa na suala la chain of custody, wakisema kwamba hilo si suala ambalo linapaswa kujadiliwa sasa. Na tutakumbuka pia mawakili upande wa utetezi walikumbusha mahakama kwamba ijaribu kurejea namna ambavyo Mohamed Ling'wenya aliweza kukataliwa kupokelewa kwa nyaraka zake kwa sababu alionekana kuwa ni mchumi wa maneno, hakuzungumza vizuri ni namna gani zile nyaraka aliweza kuzipokea pale mahakamani. Kama tutakumbuka, Mohamed Ling'wenya alikuwa ameomba aweze kupatiwa vielelezo kwa sababu yeye alikuwa anapinga kwamba hakuwahi kuwepo Central. Kwa hiyo akawa ameomba sasa aweze kupatiwa vielelezo kama occurrence book, kitabu ambacho huwa kinakaa pale kwa mlinzi ambacho kinarekodi matukio yote, lakini pia alikuwa ameomba station diary, lakini pia alikuwa ameomba najaribu kuweka kumbukumbu sawa, alikuwa ameomba pia movement order iweze kuletwa pale mahakamani angalau viweze kudhihirisha kama yeye aliwahi kuwepo Central na hakuwahi kuwepo. Lakini mahakama ilitupilia mbali wakati ule kwa kusema kwamba alikuwa ni mchumi wa maneno, hakuweza kusema ni namna gani hivyo vitu viliweza kumfikia yeye pale mahakamani, wakati yeye inatambulika kabisa kwamba yuko chini ya magereza. Kwa hiyo kitu chochote kinachotakiwa kufanyika ni lazima magereza iwe inajua. Sasa ikawa ni shida hapo, na mawakili upande wa utetezi wakasema vivyo hivyo kwamba kama ambavyo nyaraka za Mohamed Ling'wenya hazikupokelewa na mahakama yako kwa sababu ya Mohamed Ling'wenya kuwa mchumi wa maneno, basi hata huyu Jumanne amekuwa mchumi wa maneno, hajaeleza sawasawa ilikuwaje hizi nyaraka yeye zilitokaje kwa Swila zikaenda kwa DPP mpaka zikaenda kumfikia yeye mahakamani. Kwa hiyo hoja zikawa ziko nyingi, lakini kuhusiana na suala la relevance, upande wa jamhuri wanasisitiza kama huyu mtu yuko relevant kwa sababu ameeleza hatua kwa hatua na kila hatua ambazo alikuwa amezichukua tangu wanamkamata mpaka wanakwenda kuchukua hivyo vitu vyote ambavyo wamevipata nyumbani kwake. Kwa ufupi, kama kuna vitu vingine ambavyo vitakuwa vimesahaulika, basi watu ambao wako hapa pia watatukumbusha, lakini kwa ufupi sana kumbukumbu zangu zinaniambia hivyo. Leo judge anakwenda kutoa maamuzi kwa sababu alikuwa ameacha jana tusiwepo mahakamani. Hivyo leo anakwenda kutoa maamuzi, na kama ambavyo tumeshazungumza kwamba mahakama tayari imeshaanza na jaji ameshaingia mahakamani. Ilikuwa ni muda wa saa 4:22 na kesi namba 16 ya mwaka 2021 ya ndugu Halfan Bwile, Adam Kasekwa, Mohamed Ling'wenya pamoja na Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe ilikuwa imetajwa mahakamani, huku mawakili upande wa serikali wa jamhuri ukiwa unawakilishwa na Robert Kidando, Pius Hila, Abdalla Chavula, Nasoro Katuga, Esther Martin, Tulimanywa Majige pamoja na Ignas Mwinuka. Wakili Peter Kibatala akiwa anaongoza jopo la mawakili upande wa utetezi, lakini pia tunaye Nashon Nkungu, John Malia, Dickson Matata, Alex Masaba, Gaston Garubindi, Maria Mushi pamoja na Hadija Aaron. Hapa wakili wa serikali Robert Kidando anazungumza, anamwambia Mheshimiwa Judge, shauri hili limekuja kwa ajili ya kutolewa uamuzi mdogo, na wakili Peter Kibatala anasimama anasema, Judge, sisi pia tupo tayari kwa ajili ya kupokea uamuzi mdogo. Na judge anaonekana kuandika kidogo, anatazama pande zote mbili za mawakili na mahakama imetulia kabisa, hakuna hata minong'ono. Judge anawauliza mawakili upande wa utetezi, anasema mbona hamjavaa barakoa? Wakili John Mallya anasema Mheshimiwa Jaji, tusamehe tu, lakini hata hivyo tulishachanjwa chanjo ya Johnson Johnson. Wakili Peter Kibatala anasema Mheshimiwa Jaji, mie zinanisumbua, wenzangu wanajua. Judge anaendelea anasema shauri hili limekuja kwa ajili ya uamuzi mdogo ambapo limekuja baada ya upande wa utetezi kupinga kutolewa hapa mahakamani kielelezo ambacho alikuwa amekitoa shahidi namba 8. Baada ya shahidi aliyekamata mali kuomba kutoa kielelezo hapa mahakamani, upande wa utetezi walipinga, na katika maelezo yake ya awali alisema kwamba siku ya tarehe 8 Agosti mwaka 2020 walienda Yombo Kilakala akiwa na ACP Kingai na Inspekta Mahita pamoja na mtuhumiwa. Waliweza kutambua mama mwenye nyumba aliyeitwa Mariam Juma Abdalla. Walifanya upekuzi ulioshuhudiwa na Mariam Juma Abdalla Lupankonga na mke wa mtuhumiwa ambaye ni Tumaini Chacha, kwamba walipata vitu ambavyo vinahusiana na kesi hii na kwamba alijaza hati ya kukamatia mali na waliomba kutoa mahakamani utetezi waliomba kutoa mahakamani na utetezi walipinga, na upande wa utetezi walipinga kwa hoja mbili. Mahakama inaona ihusike na hoja ya kila wakili bila kuziunganisha. Wakili Nashon Nkungu alisema kilicholetwa mahakamani sio hati ya ukamataji mali kwa sababu upande wa pili haukuwa na majina wala sahihi ya mashahidi walioshuhudia. Kwa upande wa John Mallya, hoja ya kwanza alibase kwenye hoja ya relevance na hoja ya pili ilikuwa ni competence. Na hoja ya kwanza kwamba Bwana Mallya alisema kwamba hati hiyo imeandikwa kwa kifungu cha 42 cha CPA ya marejeo ya mwaka 2002 na kwamba sheria hiyo haipo, na kwamba kifungu cha pili cha 31 cha sheria ya mtandao inahusika na ukamataji wa computer system, na kwamba vitu vilivyokuwa vimekamatwa ndani havipo katika vitu vilivyotajwa katika kifungu cha 31. Kwa hiyo hati hiyo sio relevant. Akatoa sheria ya polisi na Auxiliary Services Act kifungu cha 30, kifungu cha 27 kinatoa mamlaka makubwa sana kwa akasema kwamba okay, narudia tena hapa, anasema akatoa sheria ya polisi and Auxiliary Services Act kifungu cha 27 kwamba kinatoa mamlaka makubwa sana kwa polisi, lakini alichokwenda kukamata sio kitu kinachohusika na kifungu na vifungu hivyo, na kwamba alichokamata ni kibuyu na soksi, sio computer system, na kwamba sheria hizo aliziandika kama mapambo tu, na kwamba kifungu cha sheria ya cha 42 kinahusu emergency search, na kwamba hakuna ushahidi unaoonyesha kwamba kulikuwa na emergency Na kwamba shahidi alipata muda wa kwenda mpaka polisi kituoni Temeke, na kwa maana hiyo alikuwa na muda. Akaendelea kusema kwamba kielelezo kilikuwa kinampekua Halfan Bwire wakati aliyekuwa mahakamani ni Halfan Bwile. Hapa kuna tofauti ya herufi tu. Moja ina herufi I mwishoni na nyingine haina herufi I mwishoni, na kwa sababu hiyo kielelezo siyo competent, na kwamba kutokana na kielelezo namba 8 mpaka namba 15 havikuwa na sahihi ya walioshuhudia wala majina yao. Kwa hiyo vielelezo hivyo haviwezi kuwa sehemu ya upekuzi uliofanyika awali. Wakaendelea kusema kwamba kama palikuwa na upungufu wa makaratasi, shahidi angeelezea mahakamani. Akaomba mahakama itumie uamuzi wake wa tarehe 19 mwezi Novemba mwaka wa 2021 kwamba shahidi alikuwa ni mchumi wa maneno. Kwa maana hiyo mahakama isipokee kielelezo hicho. Kwa upande wa Frederick Kihwelo alieleza kwamba kielelezo hicho kilikuwa na mapungufu mawili. Okay, anasema kilikuwa na mapungufu. Pungufu la kwanza lilikuwa linahusu suala la chain of custody na kwamba kielelezo peji ya pili hakina sahihi wala tarehe. Kwa sababu hiyo anaona ni kielelezo ambacho hakiwezi kupokelewa mahakamani. Na suala la chain of custody hakuna maelezo baada ya kumkabidhi Inspector Swila. Hakuna tena muunganiko kwamba kilifikaje hapa mahakamani, na kwa sababu hiyo kisipokelewe na mahakama. Kwa upande wa Peter Kibatala aliunga mkono hoja zote za mawakili wa upande wa utetezi kwamba na akaongeza kwamba shahidi amekuwa mchumi wa maneno na kwamba mahakama itumie uamuzi wake wa siku ya tarehe 19 mwezi Novemba mwaka wa 2021 na kwamba hakuna muunganiko katika suala la chain of custody kutoka kwa Inspector Swila DPP mpaka namna ambavyo kimefika mahakamani. Kwa upande wa mashtaka walianza kwa hoja ya Mallya na Frederick Kihwelo kwamba watu hawa walionyesha kwamba ukurasa wa pili ulikuwa altered na hauna muunganiko na kielelezo hicho, na wakaomba mahakama isipokee kielelezo hicho kwa kuwa hakina sahihi wala tarehe. Hiyo ilikuwa ni katika eneo la kwanza. Katika eneo la pili ni eneo la competence, ambapo Bwana Frederick Kihwelo na Kibatala waliomba mahakama isipokee kwa sababu ya relevance na kwamba Mallya aliweza kusoma kifungu cha 31 kuhusu kifungu hicho kukamata kompyuta system na sio soksi na vibuyu. Kwa maana hiyo isipokelewe kuwa sehemu isipokelewe kwa kuwa hakina relevance. Katika issue ya relevance, Mahakama Kuu ilivyopokea kwamba kifungu cha 31 cha sheria ya mtandao ndiyo ikatumika katika kufanya upekuzi ulipokuwa unaendelea, kutokana na ukweli kwamba kifungu hicho kinatumika pale panapofanywa msako wa vitu inahusiana na vinavyohusiana na computer system. Katika eneo la pili, katika eneo hilo upande wa mashtaka walileta hoja zao kwa urefu kwa kuleta makusudi vifungu vinavyopotosha mahakama au walipitiwa. Mahakama ikabidi iende kifungu cha 31 na cha 42 kilikuwa tofauti, na kwamba mahakama inaweka sawa kwamba kifungu cha 31 na 42 havina vifungu vidogo. Lakini ni kweli kwamba utagundua kifungu cha 42 kimesaitiwa katika sheria ya makosa ya jinai na sheria ya mtandao. Kusema kwamba fomu hiyo imekuwa cited au kuwa enabled na sheria moja, mahakama inaona hoja hiyo sio ya msingi.
Hata kama kifungu hicho kimeona sio sheria sahihi, mahakama ilishaamua kwa kukosea kunukuu sheria sahihi hakuathiri kupokelewa kwa nyaraka hiyo mahakamani, kwa sababu mahakama ilifanya uamuzi kama huu ilipokuwa inapokea certificate of seizure, ilipokuwa inapokea certificate of seizure siku ya tarehe 6 mwezi Novemba mwaka 2021. Na katika kesi ya Charles Mkande dhidi ya Jamhuri ilieleza hiki, na shauri la Shaban Said Kindamba dhidi ya Jamhuri ya kesi namba 354 ya mwaka 2017, ambapo mahakama ilieleza kwamba malengo ya certificate of seizure ni kufanya mahakama ijue tu, sio kuimove mahakama. Na kama ambavyo imekwisha elezwa kwa uzito na mantiki wa kutokuicite sheria katika hati ya maombi mahakamani, kama kunatibika, basi katika mazingira ambayo ni serious, na basi mazingira kama hayo yanatibika mahakamani. Kwa sababu hiyo basi hoja ya kushindwa kunukuu sheria sahihi na itupilia mbali. Judge anaendelea baada ya kutupilia mbali pingamizi la kwanza. Tuendelee sasa hapa. Judge anasema na hoja ya Mallya kwamba upekuzi wa dharura, nakubaliana na Mallya kwamba upekuzi haukuwa wa dharura na kwamba upande wa mashtaka hawakupublish jambo hilo, na kwamba shahidi ameeleza kwamba mahakama mwanzoni shahidi aliwaeleza kwamba sio mkazi wa Dar es Salaam, lakini inaelezwa kwamba shahidi alielekeza kituo cha polisi kwenda kumchukua mshtakiwa, na kwamba kwa wakati huo angeweza kuchukua ambayo ni muafaka. Ninaomba nirudie kidogo hapa. Okay, anasema kwamba kwa hoja ya John Mallya kwamba hapakuwa na upekuzi wa dharura, anasema nakubaliana na Mallya kwamba upekuzi haukuwa wa dharura na kwamba upande wa mashtaka hawakupublish jambo hilo, na kwamba shahidi
Dada Rosi, Dada Rosi, samahani, naona ninapokea message ya pili sasa. Watu wanaomba uongeze kidogo sauti, au kama mtandao haupo sawa, tukuombe utoke alafu urudi tena, itakuwa ni vizuri zaidi.
No, okay, sawa, sijajua kama nitaku Okay, ninaweza kuwa nasikika sawa sawa ama na mimi nimepata tatizo la ndugu yangu Mhere.
Ah, labda
Kaka Mhere, ninasikika?
Muheri aseme, mimi nasikilizia kwenye Bluetooth, sauti ipo juu. Labda Muheri aseme hapo Clubhouse anakusikiaje?
Unasikika dada Rose, unasikika vizuri sasa hivi tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo you can proceed.
Aha. Okay, sawa. Tulikuwa tumekuja kwenye hoja ya pili baada ya hoja ya kwanza kutupiliwa mbali. Judge anasema kwamba hoja ya John Mallya kwamba hapakuwa na upekuzi wa dharura, nakubaliana nayo kwamba upekuzi haukuwa wa dharura na kwamba upande wa mashtaka haukupublish jambo hilo na kwamba shahidi ameeleza kwamba mahakama ameelezea mahakama mwanzoni, shahidi alieleza kwamba Sio mkazi wa Dar es Salaam, lakini anaeleza kwamba shahidi alielekeza kituo cha polisi kwenda kumchukua mshtakiwa na kwamba kwa wakati huo angeweza kuchukua hati ambayo ni muafaka. Katika hali hiyo mahakama inaona ni kweli kwamba upekuzi ulikuwa unafanyika, haukutakiwa kuwa ni upekuzi wa dharura, na alitakiwa shahidi aeleze kwa nini alipekua kwa fomu ambayo sio sahihi. Kwa kifungu cha 42 mahakama iliona kwamba ni kweli kinahusu upekuzi wa dharura. Mahakama inaona kwamba katika jambo hilo kinachohusika ni kusaiti sheria ambayo sio sahihi tu. Mahakama inaona pia jambo hilo halina mashiko na inatupilia mbali. Okay, sawa. Mahakama imetupilia mbali hoja ya pili kwamba upekuzi ulikuwa sio wa dharura na kwamba kifungu kilichonukuliwa hakikuwa sahihi. Kwa hiyo hoja imerudi kuwa ile ile kwamba kukosewa kwa kunukuliwa kwa kifungu cha sheria hakuondoi uhalali wa hicho kielelezo. Kwa hiyo mahakama inatupilia mbali pia hoja hiyo kwamba upekuzi haukuwa wa dharura. Okay. Kwa jambo lingine kwamba hati imeletwa na jina la Halfan Bwire na kwamba aliyepo mahakamani ni Halfani Bwire. Nimezungumza hapa kwamba tofauti ya haya majina ni herufi ya mwisho tu. Moja ina Halfan yenye i mwishoni na nyingine ina Alfan ambayo haina i mwishoni. Upande wa mashtaka walisema kwa jambo hilo aliwezi kuondoa ukweli wa ushahidi mahakamani. Bwana Kidando akasema kwamba shahidi anatakiwa ushahidi wake ukatazwe kwa sheria inayokataza. Ikumbukwe hoja hii imeletwa kwa ishu ya relevance. Katika mazingira haya mahakama ina maamuzi kwa kuzingatia mambo yafuatayo. Ni kweli shahidi alienda kufanya upekuzi wa Halfan Bwire na alimtaja na kumsainisha. Kwa maana hiyo basi, hili ni jambo linalobishaniwa kwamba Halfani Bwire alipekuliwa na upande mwingine unasema jina lililopo sio Halfani Bwire. Jambo hili haliwezi kuathiri kupokelewa kwa nyaraka hii, bali inahusu uzito wa ushahidi wenyewe. Kwa maana hiyo inatupilia mbali. Okay. Pingamizi namba 3 limetupiliwa mbali. Tunaendelea. Suala la chain of custody ya Frederick Kihwelo na Peter Kibatala ambavyo imeelezwa kwa kirefu kwamba baada ya kumkabidhi nyaraka hiyo Inspector Swila ilifikaje tena mahakamani, wakaomba mahakama ione kwamba mnyororo wa utunzwaji nyaraka hiyo umekatika na kwamba mahakama isipokee nyaraka hiyo. Akaendelea kusema kwamba anaomba mahakama itumie hukumu ya tarehe 29 mwezi Novemba wa mwaka 2021 kwamba pale shahidi alipokuwa ameshindwa kueleza maelezo ya kutosha kuhusu chain of custody. Kwa upande wa mashtaka, Bwana Robert Kidando alieleza mahakama kwamba jambo hili shahidi ameonyesha unique features zilizopo mahakamani na kwa sababu hiyo aliomba mahakama ikubaliane na kielelezo hicho kilichopo mahakamani. Kwa upande wa uamuzi ambao Bwana Kibatala ameomba arejee, amesema ilikuwa ni tofauti kwa sababu katika kesi ile shahidi alikuwa ni mtu aliyekuwa hajaandaa nyaraka ile. Shahidi Akutoa maelezo kwamba nakala aliyopewa yeye ilikuwa ni halisi ama ilikuwa ni nakala. Akasema kuhusu uamuzi wa tarehe hiyo ni tofauti na kwamba aliomba mahakama irejee kwenye kesi ya Illuminatus Mkoka dhidi ya Jamhuri kwamba lengo la kueleza chain of custody ni kuonyesha kielelezo kimefikaje mahakamani. Bwana Chavula alikuja na hoja na kuunga mkono na akaomba mahakama irejee kesi ya Christina Biskase Kaja. Oh yeah, okay, samahani nitakosea kutaja jina hapa. Na nitaje jina la kwanza kama sitaleta shida. Jina la pili naona inanisumbua hapa. Judge anasema Chavula alikuja na hoja ya kuunga mkono na akaomba mahakama irejee kesi ya Christina dhidi ya Jamhuri kwamba chain of custody inaweza kuelezwa vizuri kesi inapofikia mwisho, na katika sababu hizo akaomba mahakama itupilie mbali kesi hiyo. Kwa upande wa utetezi wakaeleza kwa kuhitimisha hoja zao wakasema kwamba kesi ya Illuminatus Mkoka inaunga mkono maelezo ya utetezi kwamba shahidi alitakiwa kueleza kwamba kielelezo hicho kiliwezaje kukidhi sifa ili kiweze kukidhi sifa za chain of custody, na kwamba kielelezo hicho akikufuata utaratibu wa kuingia hapa mahakamani, na kwamba akaendelea kusema kwamba maamuzi ya tarehe 29 sio lazima sio lazima mazingira yafanane moja kwa moja, ila kanuni inaweza kutumika. Akaomba mahakama irejee kesi ya Mayala Mbiti dhidi ya Jamhuri ukurasa wa 6, kesi namba 177 ya mwaka 1919 kwamba mapungufu yoyote yanayojitokeza yanatakiwa kuwa katika feva ya mshtakiwa. Kwa sababu hiyo akaomba mahakama ikatae kielelezo hicho kwa hoja zilizotolewa. Mahakama hii inaona kwamba swala zima la admissibility si swala geni. Mahakama hii iliamua katika maamuzi kadhaa kwamba chain of custody sio lazima ifike mpaka mwisho, inaweza kuibuliwa wakati wowote mahakamani. Kwa maana hiyo hoja ya Chavula kwamba chain of custody inapaswa kuibuliwa mwishoni, kwamba kama alivyoileta katika kesi ya Christina, mahakama inaona sio kweli. Mahakama inaona katika kesi ya Sharif Mohamed Athman pamoja na wenzao 6 imesema vizuri kuhusu competence ya shahidi, na mahakama pia imerejea kesi ya dhidi ya Jamhuri. Mahakama inatumia maamuzi pia ya Mizihari na Hamis kwamba shahidi anatakiwa kutoa kielelezo kama yupo competent. Mtu anaweza kutoa kielelezo mahakamani kama alishawahi kushughulika nacho na anao uelewa wa kutosha kuhusiana na kielelezo hicho. Kwa maana hiyo, shahidi anayo competence ya kutoa kielelezo hicho. Shahidi kama ameshindwa kueleza namna gani kielelezo hicho kiliweza kumfikia kumfikia mpaka anafika mahakamani, shahidi amesema kwamba siku ya tarehe hiyo ambayo amefanya upekuzi alijaza kielelezo hicho ambacho kipo katika mahakama. Alienda kituo cha polisi kati na kukabidhi vielelezo vile kwa Inspector Johnson Swila ambaye ni mtunza vielelezo na okay, hapana, sio Swila, anasema kwa Inspector Johnston ambaye ni mtunza vielelezo, na nyaraka hiyo alimkabidhi Inspector Swila ambapo kiliweza kutembea mpaka kufika kwa DPP. Alieleza namna ambavyo anaweza kukitambua kuhusu sahihi yake, majina yake na vielelezo alivyojaza. Ni kweli hakuieleza mahakama kama kielelezo hicho kipo kama ambavyo amekiacha, lakini hakusema kama kielelezo hicho kiliweza kuchezewa. Basi mahakama inaona Chain of custody iliweza kuwekwa. Okay, swala la chain of custody ameshalitupilia mbali Mheshimiwa Judge, na hapa tunaendelea tena. Anasema na kuhusu kesi ya kwanza, na hii ni tofauti. Okay, bado anaendelea. Anasema na kuhusu kesi ya kwanza, na hii ni tofauti kwa sababu shahidi yule hakuwa ametengeneza kielelezo kile. Mahakama inaona mazingira ya shahidi yule, maelezo yake hayalingani. Ikumbukwe chain of custody inalenga kufanya kielelezo kisichezewe. Na kwa sababu shahidi hakusema kwamba kielelezo kimechezewa, basi mahakama inaona kwamba kielelezo hicho kipo sahihi. Kama kuna mashaka yaelezwe kwenye cross examination, na sababu hiyo naona kwamba pingamizi na tupilia mbali. Mwisho nahitimisha hoja ya kielelezo kinacholetwa mahakamani kina maeneo mawili. Eneo la kwanza ni yapo majina ya afisa polisi, majina ya mshtakiwa, ipo reference case number, majina ya mashtaka na zipo sahihi za mashtaka, mashahidi na mwisho zipo sahihi za afisa wa polisi. Kwa upande wa pili kuna vitu ambavyo vimeelezwa kuanzia namba 9 mpaka namba 15 na majina na sahihi ya afisa upelelezi. Katika jambo hili mahakama inaona yapo mapungufu ya wazi. Bwana Chavula alieleza jambo linalopingwa ni substance ya ushahidi, akaomba kwamba turejee kwenye kesi ya Trans Africa Assurance Company kwamba kielelezo hicho kinaweza kupokelewa na swala la uzito litapimwa baadaye, na mahakama ikaelekezwa kwamba hakuna format ya seizure certificate maalum. Kwa mahakama ina maoni ya kwamba kielelezo kipo tofauti na ukurasa wa kwanza na ukurasa wa pili. Hii inaonekana kwamba ukurasa wa pili hauonekani kuwa na muunganiko wa ukurasa wa kwanza. Kuhusu format kwamba hakuna form ya certificate of seizure, nakubaliana na Mr. Mallya, na mimi sababu ya kukosa muda sijafanya utafiti kama hakuna fomu maalum, lakini najielekeza katika fomu ambazo zimekubaliwa zimekubaliwa mahakamani na kwamba zimeshatoa judicial acceptance, na kwa sababu hiyo nakubaliana na Mallya, na pia nimeangalia PGO 226 subsection 17 inaeleza namna ya kujaza hati ya ukamataji, lengo la kuita mashahidi na mwisho wa wathibitishe, kwa sababu itakapofika mahakamani mashahidi hao waweze kufika mahakamani, na mwisho lazima iwepo ripoti, na kwamba baada ya ripoti kukamilika lazima isainiwe na afisa wa polisi, mwenye nyumba kama yupo, kama yuko radhi, kiongozi wa mtaa wanaokaa. Huo ndio msingi, na nikisoma PGO ya 222 ndio naona kwamba huo ndio utaratibu. Mahakama hii inaona kwamba fomu hiyo imetengenezwa kwa PGO ya 222, basi fomu hiyo ni fomu ya kisheria. Kwenye kesi ya Shaban Said Kidamba dhidi ya Jamhuri, fomu hiyo imeamuriwa hivyo, na pia katika kesi ya Seleman dhidi ya Jamhuri ya kesi namba 354 ya mwaka 2008, kwa namna ambavyo imeelezea ni suala la utoaji wa seizure certificate. Inalenga kuonyesha kwamba bidhaa zilizopatikana zilipatikana kwa utaratibu uliofuatwa, na jambo hilo likifuatwa litakuwa limepunguza malalamiko. Pia ipo kesi ya Pasco Mwinuka dhidi ya Jamhuri, kesi namba 258 ya mwaka 2019.
Sahihi inapaswa kuwekwa katika sehemu ya mwisho ilipokomea sehemu hiyo. Hapo na rejea katika kesi ya Mayala Mbiti kwamba kielelezo kama kinaleta mashaka na kwamba mashaka hayo ni feva ya mshtakiwa. Ikumbukwe kwamba kielelezo hicho kina kurasa mbili, mbele ambapo kimesainiwa na wahusika wote na nyuma hakijasainiwa. Mahakama inaondoa sehemu ya nyuma na kutambua sehemu ya mbele. Natoa amri. Judge anasema hicho kinakuwa ni kielelezo namba 14, na wakili wa serikali Robert Kidando anasema, Mheshimiwa Judge, baada ya uamuzi huo tuko tayari kuendelea na shahidi wa 8. Tunaomba ahirisho la muda mfupi kumwandaa shahidi kwa muda mchache baada ya uamuzi huu. Wakili Peter Kibatala anasema tunapinga ahirisho kwa sababu tuliahirisha akiwa anatoa ushahidi, na kwa kuwa ushahidi wake ni wa muda mrefu, tunaomba tuendelee kuokoa muda. Tumeondoa item ya 9 mpaka 15. Sasa ni nini kinachoifanya tuahirishe? Wakili wa serikali Robert Kidando anasema kwa sababu wenzetu wanapinga, shahidi wetu aweze kwenda kuchukua kielelezo. Mimi ninaomba updates zangu ziwe zimeishia hapo, nirudi kwako kaka Mhere.
Nakushukuru sana Daloz, lakini pia kwa sababu ameshajoini hapa wakili msomi Baba Mwita, na tulikuwa na maswali yake hapa back channel mengi tu yanayohusiana na uwanda wao wa kisheria, basi tumpe nafasi na yeye azungumze, atoe comment yake juu ya hichi ambacho kimetokea mahakamani, alafu baada ya hapa tuendelee kupata mchango wa wenzetu ambao tunao kwenye queue tayari. Baba Mwita, karibu sana.
Asante sana kaka Mhere, sijui mnanisikia leo, sijisikii vizuri lakini sijui kama mnanisikia.
Ya, tunakusikia loud and clear. Karibu sana.
Haya, nashukuru sana. Kwa kufuatilia tu update ambazo zilikuwa zinatolewa hapa, ndio nitakachokiongelea. Sijaona ile official, lakini nitakiongelea kilichokuwa kinazungumziwa hapa. Kwanza niseme yani nimesikitika sana kwa haya maamuzi. Tumeona kwamba maamuzi yaliyotolewa siku mbili zilizopita, imagine hoja saba zote zinatupiliwa mbali, kwamba mahakama inaona kwamba upande wa serikali ndio wako sahihi muda wote na upande wa utetezi hawana hoja za msingi. Ni kitu cha kushangaza sana. Haya mapingamizi yalivyowekwa, yani mimi kwa upande wangu na kwa namna sheria inavyosema, yalikuwa ni mapingamizi yenye mashiko sana kisheria, lakini tumeona namna ambavyo uamuzi umefanyika leo. Sasa naomba nizungumzie kama mtu alikuwa anatoa update, nadhani ni dada Rose au dada Eva, naomba nipite huko alipokuwa anazungumzia ili niweze kuelewesha kidogo, ili kama kulikuwa na maswali yanaweza yakapungua na watu waweze kuelewa. Na kwa watu ambao walikuwa wafahamu kinachoendelea ni kwamba tulikuwa na shahidi ambaye labda kwa lugha nyepesi ni askari, yani ni au polisi, alikuwa ameleta ushahidi wake upokelewe mahakamani ambao unahusiana na hati ya ukamataji mali, yani certificate of seizure. Sasa baada kukawa na mapingamizi kutoka kwa upande wa utetezi kwamba kielelezo hicho hakijakidhi vigezo vya kisheria ambavyo vya kupokelewa. Sawa. Kwa hiyo na upande wa mashtaka nao ukajenga hoja zao kupingana na kuchallenge hoja za upande wa utetezi, alafu jaji ndio akasema naomba mnipe siku mbili nitatolea maamuzi. Yani ikiwa na maana kwamba mahakama inakaa inaangalia hoja gani ni za mashiko sana. Sasa mimi nimeshangaa, nimeona katika maamuzi mawili jaji amezungumzia vitu ambavyo vinasikitisha. Sawa. Swala la kusema kwamba kifungu kilichonukuliwa sio sahihi, lakini naweza nikapokea hivyo hivyo kwa sababu kwamba nyaraka hii inataka tu nani mahakama iweze kutambua kitu, kufanya utambuzi wa kitu. Sasa mimi naomba nielezee, nimefuatilia hapa Na naomba nieleze. Kwanza kimezungumziwa kifungu cha 31, yaani kwamba mtu ambaye amefanya upekuzi na akachukua mali akasizi hizo nani hizo mali za mtuhumiwa, wanasema ametumia kifungu cha 31 cha sheria inaitwa Cyber Crimes Act ya mwaka 2015. Lakini kukatokea upingamizi. Kaka Mwaipaya, samahani kidogo, nitaenda taratibu au kama sina muda mniambie, nataka niende taratibu watu waelewe kidogo, sijui nina muda wa kutosha.
Kaka, Baba Mwita, muda unao wa kutosha.
Ya, muda unao.
Haya, ila mkitaka tu kuingilia mniambie, nitaishia hapo afu tutaendelea baadaye. Ila okay, sasa tuanze kifungu cha 31 cha Cyber Crimes Act 2015 ndicho kilichotumika katika kufanya upekuzi, sawa. Kwa hiyo ikatokea pingamizi kutoka kwa utetezi kwamba hicho kifungu ni kifungu ambacho hakifanyi kazi hiyo. Sasa mimi nimeshangaa kwamba jaji amesema nazungumza hicho kwa sababu maamuzi yameshatoka, nisingeingilia kabla, kwamba jaji amesema kwamba hiyo ilikuwa tu ni wrong citation ya kifungu cha sheria na akimzuii yeye kupokea hiyo document, lakini kinaweza anyway, ngoja niishie hapo. Lakini sasa kifungu hiki ambayo ndio hoja niliona ni ya mashiko kwa upande wa utetezi, walikipinga kwa sababu ni kifungu ambacho kinatumika tu endapo unaenda kutafuta document inayohusiana na computer system, sawa. Kwa mfano mobile phone au laptop. Kwa hiyo ushahidi ambao uko ndani ya computer system, sawa. Na kwamba askari anapewa order na OCD, anakuwa anakuja nyumbani kwako au anakufuata wewe, anakuambia kwamba hii ni order ya ukamataji mali, unatakiwa uitoe, sawa, utoe hiyo nani hiyo computer system. Akihusiani na ukamataji wa nguo kama utetezi ulivyosema, hizo nguo za jeshi, sijui gloves na nini, hakihusiani kabisa, sawa. Mimi nadhani labda jaji angesema kwamba ni wrong citation kwenye sheria, yani sheria hiyo hiyo, kwamba labda sheria ambayo walitakiwa utumie ni CPA, kwamba ni wrong citation, kwamba ni CPA labda kifungu ulitakiwa utumie kifungu cha 40 lakini umetumia cha 41. Lakini hii ni sheria tofauti, inakamata nani ushahidi tofauti na huo uliokamatwa, sawa. Kwa hiyo yani hapa ni kosa kubwa sana ni kwamba umeonyesha kwamba ukamataji wa hizo mali haukufuata sheria, sawa. Sheria iko wazi kwamba askari polisi na mahakama wanatakiwa watumie moja ya sheria ni hiyo nani Criminal Procedure Act katika kushughulika na watu wanaotenda makosa. Kwa hiyo ni sheria tofauti imetumika, sio tu na kwamba ni wrong citation, ni sheria tofauti ambayo haihusiani kabisa na hilo tukio, lakini jaji amejificha hapo kwenye wrong citation. Kitu kingine, naona wakili Mali aliweka pingamizi akasema kwamba kwa sababu mtuhumiwa mlikuwa mmeshamkamata hapo polisi Chang'ombe, sawa, hiyo kisheria ina maana kwamba yuko kwenye custody yenu, yani yupo katika chini ya uangalizi wenu na hawezi kutoroka, hana uhuru wa kufanya chochote. Basi kisheria inatakiwa taratibu za kisheria zifuatwe. Na Mali akachallenge akasema hawa wamefanya nani, wametumia hati ya dharura, yani upekuzi wa dharura. Mara nyingi upekuzi wa dharura ni upekuzi ambao hauna hati, sawa. Yani hapa tunaonyeshwa tu kwamba wamepewa ile certificate of seizure ambayo ni document unaopewa baada ya kunani ya kuchukuliwa vitu vyako ukasaini na kila kitu, lakini kulikuwa hakuna hati ya upekuzi. Hawa wamefanya kitendo cha dharura ambacho kitendo cha dharura ukiangalia katika CPA kifungu cha 42 imeelezea maana ya dharura ni nini. Moja ya maana ni pale ambapo askari polisi anamshuku mtu fulani kwamba ana kitu ambacho kinaweza kusababisha kutenda kosa. Askari polisi anashuku kwamba kuna mtu amepanda kwenye basi ana silaha. Kwa hiyo katika mazingira hayo ndio polisi anatakiwa asiombe hati kwa sababu hana muda. Endapo atachukua taratibu za kupata hati ya upekuzi kwa mfano au ya ukamataji, basi nani kosa linaweza likawa limeshafanyika tayari. Lakini jaji amekimbilia huko huko kwamba Kwamba ni wrong citation ya kifungu cha sheria. Umeona? Kwa hiyo katika haya nani mapingamizi mawili tu yalikuwa na hoja sana kimashiko, lakini yani ni makosa huwezi na labda ngoja nifafanue tu kwamba kama nilivyosema kwamba upekuzi wa dharura unafanywa endapo tu kwamba kitu kinatokea papo kwa papo, sawa. Lakini tukio ambalo tayari wanamtuhumiwa walitakiwa wafuate process ya kisheria, na hiyo process inatakiwa ifuatwe ili haki za mtuhumiwa zilindwe. Kwa hiyo kama kulikuwa na nani OCD ameshindwa kutoa hiyo hati ya upekuzi, amini, basi wangeweza kwenda kuomba mahakama itoe hiyo hati ya upekuzi. Lakini ndio tunajua kwa nini hiyo hati ya upekuzi haikuwepo, kwa sababu ya matukio ambayo yameendelea kwenye hii kesi ambayo ni ajabu sana. Hilo la pili. La tatu, tumeona kwamba kuna utetezi waliweka pingamizi nyingine kwamba jina la mtuhumiwa limekosewa, sawa, kwenye hiyo nani hiyo certificate of C, yani jina lake limekosewa baada ya kusema Khalfani ambayo ina KHA na kuendelea, wao wakatumia Halifani. Umeona? Sasa kisheria, kwa mfano jina likiwa limekosewa kama kwenye hati ya mashtaka kinatumiwa kifungu cha au makosa yote tu kwenye hati ya mashtaka ikiwemo jina, basi kinatumiwa kifungu cha 334 cha CPA ili kuweza kufanya marekebisho, kwa sababu nani kama kwa mfano hii hati ya upekuzi ikisimama hivi hivi inamaanisha jina la mtu ambaye yuko mahakamani sio ambalo limetajwa hivyo, sio ambayo imetajwa kwenye hiyo certificate of seizure. Hii ina maana gani? Ina maana hivyo vitu havimuhusu huyu ambaye yuko mahakamani. Ndo tafsiri ya sheria hiyo. Sasa hii nalo limepingwa, jaji amekataa. Umeona? Sasa limezungumziwa swala la chain of custody. Waliweka chain of custody kwamba nadhani kwamba hiyo nyaraka ilimfikiaje Inspector Swila na vitu kama hivyo. Sawa. Ndugu zangu, chain of custody ni kitu cha muhimu mno. Sawa. Chain of custody ya askari inaanza pale anapokuwa anatenda hiyo evidence in court. Kwa hiyo akiwasilisha ushahidi huo, mahakama ikapokea, hapo chain of custody yake ndio inapokufa, inahamia kwa naibu msajili wa mahakama. Sawa. Lakini na hili ni tatizo na limeonekana katika kesi hii mara nyingi sana. Unakuta kwamba wanamkamata mtuhumiwa, anakwambia nimebeba vidhibiti kwenye begi natembea navyo mjini. Hiyo tumesikia kwenye hii kesi. It's wrong. Sawa. Haya ni makosa ambayo yanafanyika, lakini kwamba tunaona mahakama inabeba. Sawa. Chain of custody ni kitu muhimu, inaonyesha ile paper trail kwamba ili kidhibiti kitoke upande mmoja kwenda upande mwingine, kuna document, kuna nyaraka ambazo zinatakiwa zifanyike, documentation zinapigwa mihuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo vitu, hizo document hazipo, inamaanisha kwamba ile chain of custody inakuwa imevunjika. Lakini tumeona kwamba jaji ameongea kitu gani? Na kuna maamuzi ambayo kama mnakumbuka, kuna pingamizi liliwekwa, lile pingamizi lile ambalo jaji alitupilia, utetezi uliweka pingamizi, nimesahau ni document gani kama mtanikumbusha, lakini kwamba kuna document ambayo polisi waliwasilisha, ile ambayo ilikuwa imeshawasilishwa kwa mara ya kwanza, ikatolewa, ile ilitolewa kinyemela nani kwenye exhibit room, wakaja wakaiwasilisha tena, lakini jaji, nadhani ni jaji huyu huyu, ilikuwa mwezi Novemba, alikataa kupokea, akasema kwamba shahidi ameshindwa kuielezea chain of custody. Sawa. Na upande wa utetezi wakatumia pointi hiyo hiyo kumkumbusha jaji kwamba unakumbuka tukio kama hili lilitokea, lakini jaji leo amesema kwamba kwa namna nilivyosikia hapa amesema kwamba nani, kuna mambo mawili tofauti kwamba ushahidi huyo ule wa kwanza shahidi yule hakuwa ameuandika. Kwa hiyo tofauti na sasa hivi ndio hiyo nani aliyotumia. Mimi nimesikitika sana. Kwa hiyo yani hizi pointi zote nne hapa tunaona kabisa kwamba sheria imevunjwa, lakini jaji ameamua kubeba nani upande wa serikali na anafanya hivyo, nadhani tunajua ni kwa sababu gani.
Sasa kitu ambacho kimejitokeza, labda nihitimishe tu, kitu ambacho kimejitokeza ni kwamba tumeona jaji amekimbilia kwenye case laws, sawa? Na hili ndio tatizo kwamba ndio mahakama inaweza kutumia case laws, lakini nitaenda kuisoma hiyo nani maamuzi official, lakini najua kabisa kuna mapungufu. Yaani mpaka hapa nimeona kuna mapungufu makubwa hasa katika hoja ya kwanza na ya pili, umeona nilizungumzia. Kwa hiyo case laws hizi ambazo zinafanyika, yani tunaita baada ya judicial review, ndio hiyo tunaita powerful nature of judicial review, kwamba majaji wanapokuwa wanatoa uamuzi, maamuzi hayo yanakuwa yana create exceptions ambazo zinakuwa zinaondoa au zinavuruga ulinzi ambao uko kwenye sheria za bunge na katiba. Umeona? Kwa hiyo na maamuzi mengi ya kesi hii sio haya tu, jaji amekuwa amekimbilia huko. Sijaona sehemu ambapo utetezi unasema kwamba watuhumiwa waliteswa. Sijaona jaji anaenda anasema kwamba ni kweli na katiba ibara ya 13 ibara ndogo ya 6 e inasema hivi kwamba mtu asiteswe kwa mfano. Sijaona jaji ametolea mfano au reference ya kifungu chochote cha katiba au sheria. Umeona? Nyingi wanakimbilia kwenye case law ambayo ni maamuzi ambayo yamefanyika, sawa. Kwa hiyo hili ndio tatizo, na ndio maana tuko hapa tunapiga sana makelele kwamba haya maamuzi yatakuja kuumiza watu hapo baadaye. Ndio hichi kinachoonekana, wanatumia maamuzi ambayo yalifanywa na watu wengine huko nyuma. Kwa hiyo hichi kitu ndio muelewe kwa nini tunapinga sana maamuzi ambayo yanafanyika mahakamani sasa hivi. Kwa hiyo kwa kumalizia, nipende kusema kwamba sio nipende, nisikitike kusema kwamba mimi sikuridhika na haya maamuzi, lakini nipende kusema kwamba haya yatasaidia sana, maamuzi haya yatasaidia sana kama tutafika kwenye hatua ya rufaa, ya kukata rufaa. Kwa sababu mpaka sasa hivi kesi hii ina rufaa sijui zimefika sijui hata 50. Kwa hiyo sidhani kama mahakama kuu, naamini mahakama ya rufani itaweza kutupilia mbali nani hizi hoja zote hizi, sawa, kwa sababu mahakama ya juu itakaa alafu itaweza kusema kwamba hapa wewe jaji ulikosea, inaweza kusema hivyo, sawa. Lakini kitu cha msingi, tunao mawakili ambao wanatuwakilisha wenye taaluma na uwezo wa hali ya juu. Kwa hiyo kwa kumalizia, ninachotaka niseme ni kwamba sawa kwamba hii document imepokelewa na wamesema itakuwa nani kidhibiti namba 14, lakini mawakili wetu watatumia kufichua mashimo yaliyopo kwenye hiyo nyaraka kama zilizokuwa nyaraka nyingine. Yaani kuna muda ambapo mahakama inapokea wakati wa cross examination, upande wa mashtaka unatamani kwamba jaji asingepokea hicho kitu. Kwa hiyo kupokelewa ni jambo moja, lakini kuthibitisha kwamba kosa lilifanyika ni jambo lingine, sawa. Na mwisho kabisa kwamba hii nyaraka ndio ilikuwa inasema kwamba yule mtuhumiwa Bwana Bwire Khalfani kwamba amekubali, ametia sahihi kwamba amekubali kwamba vitu ambavyo hivyo vimekamatwa vilivyoelezwa ni vya kwake, yani amekamatwa navyo ambavyo vinamlink kwenye kosa la ugaidi la kifungu cha 14 ama kifungu cha 15 aya B, yani cha sheria ya kuzuia ugaidi ya mwaka 2002. Lakini bado kazi ipo kuthibitisha, okay, umekuta na hizo nguo za jeshi, sawa. Je, hizo nguo zinathibitisha vipi mimi nilitaka au nimefanya kosa la ugaidi? Kwa hiyo hapa kinachotaka, yani ugumu ni kwamba upande wa mashtaka utakachokuwa yani unakuwa unafanya ni kuthibitisha motive, lakini hakuna zile element zile ile nani practical na mental element za kosa la jinai hakuna kwenye ushahidi huu. Na cha mwisho ambacho nilikuwa nimesahau, dada Eva au yoyote ambaye alikuwa anatoa nani anatoa ushahidi, kuna kitu nimesahau nimezungumzia hapa, uamuzi wa mwisho nimesahau. Labda kuna kitu cha mwisho ulikizungumzia.
Uamuzi wa Yes, na usingesema bado ningekuuliza. Niliona unafunga lakini ulikuwa pia hicho kitu hujakizungumzia, na ni kitu ambacho naamini kila mmoja anatamani sana kujua ni nini kimefanyika. Kwenye uamuzi wa mwisho kwenye kubishaniwa juu ya ukurasa wa kwanza na ukurasa wa pili, kwamba ni nyaraka mbili tofauti wakati zimeletwa mahakamani kama kielelezo kimoja, na wakili Mallya alijaribu kuzungumza na ndiko majina yalikobishaniwa kwamba ukurasa wa kwanza unaongea vitu vingine na ukurasa wa pili unaongea vitu vingine, lakini pia ukurasa wa pili hauna signature ya mtuhumiwa wala wala hao mashuhuda waliokuwepo wala afisa mwenyewe. Sasa judge maamuzi aliyoyachukua ni kuondoa ukurasa wa pili na kuuacha ukurasa wa kwanza na kuupa hiyo namba ambayo umesema hapo kwamba anasema kwamba hiki ni kielelezo namba 14, lakini kwenye kielelezo namba 14 kuna ukurasa ambao yeye mwenyewe kama judge ameamua kuuondoa kwa sababu haukidhi vigezo vya kuwepo, na anakiri kabisa kwamba inatakiwa mpaka mwishoni kuwe na sahihi za watu wote wanaopaswa kuwepo kwa mujibu wa sheria. Sasa kwa sababu karatasi ile ya mwisho haijakidhi vigezo vya kisheria, anaiondoa yeye kama jaji. Sijui wewe kama wakili unazungumza nini kwenye hiyo?
Mimi labda ni MG, oh my God, sawa. Ya hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nimesahau na ninashukuru sana umenikumbusha. Sawa ndugu zangu, sheria iko wazi, sawa. Hata kama una peji 50, sawa, hata kama una peji 50 umezielezea kama ni taarifa za mtuhumiwa, basi inatakiwa kila peji isainiwe, na sababu ya kisheria ni kwamba ili yule mkamataji au mpekuzi, yaani nikimaanisha askari, asiongeze taarifa nyingine ambazo hazipo. Kwa hiyo mtaandika peji ya kwanza, ikiisha mnatia sahihi kila mtu pamoja na shahidi. Mtaenda peji ya pili, kila peji lazima isainiwe, iwe na majina na shahidi, angalau shahidi mmoja ambaye ameshuhudia ukamataji mali. Kwa hiyo iwe na sahihi angalau ya watu watatu, mtu aliyepekua, aliyepekuliwa na vile vile angalau shahidi mmoja lazima. Sasa hapo jaji amekubali kwamba kwa sababu imekosa hizo signature na majina hizo taarifa, kwamba amedisqualify, kwamba haijakidhi vigezo vya sheria. Lakini kama haijakidhi vigezo vya sheria, unatakiwa uitupilie mbali, kwa sababu imepatikana katika utaratibu ambao sio halali kisheria. Na hizo nani principle of admissibility ziko wazi kwamba mahakama itapokea tu kielelezo ambacho kimefuata taratibu za sheria katika upatikanaji wake. Kwa hiyo sijaelewa na kitu kingine ni kwamba sijaelewa kwa nini amesema amekifuta alafu anapokea kwenye dokumenti hiyo hiyo. Jaji anaweza akakataa kupokea, labda kama zingekuwa dokumenti mbili tofauti, sawa, lakini kama kwenye maelezo ya mtuhumiwa huyo huyo eti upande mmoja huko umefuata sheria, mwingine haujafuata sheria, ule upande ambao haukufuata sheria umekuwa una disqualify document nzima, unaharibu nani document nzima, umeona. Alafu kuna kitu kingine ambacho nimeshangaa kidogo, ambapo alisema kwenye chain of custody, alisema kwamba shahidi alisema hapa, mimi kidogo labda mniambie kama sijaelewa vizuri. Amesema kwamba shahidi akusema kama kielelezo kilichezewa. Kwa mantiki hiyo nakipokea kielelezo. Imagine. Yani shahidi kwa wale ambao hamuelewi, shahidi anayezungumziwa hapa ni askari polisi, sawa? Yani askari polisi haikuiambia mahakama kama kielelezo kilichezewa, kielelezo ambacho yeye ndio amekiandika. Alafu kwa mantiki hiyo mahakama inakipokea. Yaani kuna muda ambao mtu unaweza kusema hivi, kwa nini nimesoma sheria alafu na kuna nchi ambazo hazi appreciate effort ambayo tumetumia. Ni mambo ya kusikitisha, naomba niishie kwa hapo, lakini I say inasikitisha sana, inasikitisha sana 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 sana. Asante kwa nafasi hii, nashukuru.
Nimuulize Baba Mwita hapa kwa faida ya wote. Moja ya maamuzi, msingi wa maamuzi aliyotumia Jaji kwenye kukataa hoja hiyo ya chain of custody anazungumza, anasema ishu kwanza kwamba shahidi ni competent, yani ni jambo ambalo halibishaniwi kwamba huyo askari ana uhalali wa kutoa ushahidi kisheria. Sasa kwenye chain of custody ameeleza kwamba moja ya vitu ambavyo kwenye utaratibu wa jinai nafikiri inatambulika duniani kote kwamba mapungufu yoyote yanayotokea kwenye nyaraka au kwenye jambo wa mashtaka yanaamliwa kwa favor ya mshtakiwa. Sasa yeye amekiri kwamba inawezekana kweli hiyo chain of custody haikufuatwa, lakini kwa sababu huyu askari ameweza kutambua unique feature za hiyo document aliyoiandaa yeye, kwa hiyo kwa hoja hiyo tu amezingatia kwamba kwa sababu huyu ni competent na ameweza kuitambua hiyo document na unique feature zake ambazo zipo, kwa yeye amefikiri kwamba chain of custody hapo haijaathiri chochote. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwa ufafanuzi zaidi, kwa maana ya kwamba ili watu wengi waelewe ni kwamba hizo unique features zinaweza kujustify hoja ya chain of custody kuwa imevunjwa. Niombe japo kwa kifupi tu ungefafanua hapo ili watu wengi wapate uelewa juu ya hilo. Asante.
Swala la kutambua hizo unique features, hapo tunazungumzia ile competence, yani kwamba shahidi yuko competent, yani kwamba kwanza anatakiwa a lay foundation kwamba atambue kilichopo kwenye nyaraka hiyo hiyo ili ithibitike mbele ya mahakama kwamba yeye ndiye aliyeiandaa au yeye au nyaraka hiyo inamhusu. Sawa. Hiyo ni mambo ya competence. Mambo ya chain of custody ni kitu ambacho kinaanza kuanzia pale vitu vinachukuliwa kutoka kwako, unaandikiwa hiyo certificate of seizure, hiyo document ikitoka hapo na unatakiwa, na kitu kingine ambacho sijauliza nitaendelea kujibu, lakini kitu kingine ambacho sijauliza, lakini ngoja nitaelezea mwisho, kwamba ukishaviseize hivyo vitu vinachukuliwa kwako kama wewe mtuhumiwa, sawa. Yule askari ambaye amefanya upekuzi ataandika kwenye notebook. Baada ya hapo hiyo chain of custody inasema kwamba anatakiwa avipeleke katika kituo cha polisi ambacho kipo kwenye eneo ambalo amefanya ukamataji, yani katika wilaya ya ukamataji, haraka iwezekanavyo, ambapo kwenye kituo hicho chain of custody inaendelea kwamba inapelekwa kwenye chumba cha mashtaka, ndio kuna mtu anaitwa CRO, yani charge room officer, na zinaandikwa kwenye document kama na kumbukumbu, na haya mambo yameelezwa kwenye PGO kama na kumbukumbu, kwenye document zao zinaitwa PF. Kwa hiyo kuna P document ambayo PF 62, kuna PF 63, ambavyo ni document ambazo kimoja kinatunza tu taarifa za mtuhumiwa kama jina lake na vitu kama hivyo, kingine kinatunza vielelezo ambavyo amekamatwa navyo, sawa. Alafu yule mtuhumiwa anakuwa anapewa, hiyo ndio chain of custody inavyotakiwa, ya ile paper trail, sawa. Mtuhumiwa anatakiwa apewe nini receipt, sawa, copy ya hicho ambacho kiko kwenye kitabu, ambazo kuna PF 166 na PF 167, sawa. Hiyo ndio chain of custody. Okay. Sasa hapo baada ya hapo inaangaliwa ushahidi ni wa aina gani. Kwa mfano bunduki na hizo ama ni bastola na hiyo na hizo risasi. Okay, zinapokuwa zinaenda kuwa analyzed kwenye mahabara na chain of custody inatakiwa iwepo. Kwa hiyo inaonyeshwa kwamba mtu gani alivisaini vikapelekwa huko, na taratibu zinakuwa vipi, kama kuna documentation kwamba bunduki ikiwekwa hapa inatakiwa pepa gani ijazwe na gani ifanyike. Hiyo ndio chain of custody na itaendelea leo. Kwa hiyo mahakama ikikipokea itasema kwamba tumepokea, imewekwa kwenye record, lakini inakuwa ID documentation, yani inapewa ID, ndio hiyo unaona P1, P2, P3. P maana yake ni prosecution, ushahidi umewasilishwa na upande wa mashtaka. Mkiona kinaanzia na D, maanake ni defense, ushahidi ulioletwa na upande wa defense. Umeshaelewa? Kwa hiyo swala la competence ni kwamba je, shahidi huyo alilay foundation kutambua kilichopo katika nyaraka hiyo. Kwa hiyo chain of custody inaanza kuanzia huko mpaka huko unapoishia. Sawa. Kwa hiyo shahidi ambaye anawasilisha dokumenti hiyo ili awe competent ni lazima ajue taratibu zote zilizofanyika na aelezee utaratibu ulikuwa vipi. Na ndio maana jaji anaweza akatupilia mbali kielelezo anaposema kwamba ameshindwa kuelezea chain of custody. Umeelewa? Kwa hiyo tatizo lipo kubwa na tatizo sio dogo, tatizo lipo kubwa kwenye maamuzi ambayo yanafanyika sasa hivi. Unaona kabisa chain of custody haikuelezwa vizuri, lakini kwamba mahakama inatoa tu maamuzi. Mi nadhani maamuzi mengi ni kwa maoni. Wanakimbilia kwenye case law, wanakimbilia kwenye case law kutoa maamuzi. Huwezi kuona hata jaji anasoma nani, katiba inasema nini, sheria zilizotungwa na bunge zinasema nini. Alafu kitu kingine, ukisoma kwa watu waliosoma sheria sawa, swala la nani la jaji, kuna baadhi, yani kuna exception ambazo unatakiwa usifuate, yani haulazimiki kufuata, yani au binded na case law. Na moja ya sababu ni kwamba endapo maamuzi au maamuzi hayo yalifanyika kimakosa, yani kwamba jaji aliyefanya maamuzi hayo alinukuu kifungu cha sheria vibaya. Kwa mfano kama maamuzi yanayofanyika sasa hivi, kama jaji amenukuu kifungu cha sheria vibaya au ametoa maamuzi vibaya, basi jaji mwingine anaweza asifuate maamuzi hayo. Ndio hizo exception ambazo zimewekwa kama kuna nani, kuna wrong citation au maamuzi yalikuwa sio sahihi, kwa hiyo anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo labda nani upande wa utetezi utaangalia hizi case law zote ambazo zimetumika na wanaweza wakagundua kuna matatizo yako wapi. Lakini tatizo ni kubwa, na mimi kwa upande wangu nadhani juzi ilikuwa Mali au mtu kati ya mawakili wetu walisema kwamba shahidi ameshindwa kulay foundation, ameshindwa kulay foundation, na hiyo wanakuwa wanaweka mapingamizi hayo kwa sababu nyaraka nyingi zinakuwa kwamba unakuta shahidi zimeandikwa tu na mtu mwingine, yeye anapewa tu nenda peleka mahakamani, na ndio maana unakuta wengine wanakuja mpaka na notebook mahakamani kwenye kizimba, wanasoma kwa sababu wanakuwa hawajui hizo taarifa. Na kitu cha mwisho ni kwamba ukisoma principle of admissibility ya hiyo nani exhibit, sawa, sheria na zimeandikwa na ukiachana tu na sheria, ipo nyaraka document ambayo inaitwa Exhibit Management ya mwezi Septemba mwaka jana, imeandikwa na mahakama ya Tanzania, yani na jaji mkuu, sawa, imeelezea kwamba na hata sheria nayo imeelezea, sheria imeelezea kwamba jaji au mahakama inaweza kupokea document ikiona inafaa ili kuweza kujua ukweli, lakini wanapokuwa wanafanya hivyo wahakikishe kwamba hawavunji haki za mtuhumiwa. Ndio sheria inasema hivyo, yaani anaweza akapokea. Kwa hiyo na kitu kingine kwamba kitu kinachopokelewa hakimaanishi kwamba kitamfunga mtuhumiwa, na vile vile hata mahakama inaweza kuona kwamba document ina makosa, ila sheria hizo exception kwamba zinamruhusu azipokee, lakini akafanyia maamuzi baadaye. Lakini kitendo ambacho leo nimesikia kwamba anasema kwamba huwezi kupinga chain of custody mwanzoni mpaka mwisho, hili swala halipo. Chain of custody unaweza kuchallenge anytime, sawa. Ukiona tu wakati ambao nani unatenda evidence inakuwa tendered in court, unaweza uka challenge anytime ili document hiyo isipokelewe. Sasa mwisho ni kwamba mwisho kwa kumalizia, tumeona kwamba nani document na ushahidi unapokuwa unaletwa mahakamani, ukisoma katika kwa mfano kama maelezo ya onyo, kwa mfano ukisoma katika CPA kifungu cha 169 kifungu kidogo cha 3 utaona kwamba upande nani, yani pingamizi likitolewa, kwa mfano utetezi umeweka pingamizi, basi upande wa kuthibitisha kwamba dokumenti hiyo ilichukuliwa, ilipatikana kwa njia halali kisheria, ni upande ambao unathibitisha, ni upande wa mashtaka, yani upande ambao unawasilisha dokumenti hiyo ipokelewe. Lakini mkiona kama maamuzi yale ya juzi kwamba mashaka yameonekana, utetezi ukapiga mapingamizi yalikuwa 7, lakini yote yalitupiliwa mbali na mahakama ilifanya analysis, deep analysis kwenye ushahidi wa utetezi kuliko wa mashtaka. Yani kwa mashtaka kama walirukaruka tu juu juu, kwa sababu ushahidi wao, yani hoja zao zilikuwa hazina mashiko kisheria. Kwa hiyo tatizo lipo, tuna tatizo kubwa sana, na nadhani tuendelee tu kufuatilia, tutajifunza, lakini tatizo lipo kubwa sana katika hii kesi. Asante sana, naomba niishie hapo kwa sasa.
Nashukuru.
Asante.
Dada Rose, endelea, endelea.
No, hapana, nilikuwa tu nataka nimwambie Baba Mwita kwamba hata judge pia kuhusiana na chain of custody kama ambavyo walikuwa wamezungumza mawakili upande wa jamhuri, ndo ambao walikuwa wameweka hiyo pingamizi kwamba chain of custody inatakiwa kuangaliwa mwishoni, lakini judge naona amewakatalia hiyo na ameungana na upande wa utetezi kwamba una uwezo wa unaweza ukaiestablish hata katikati ya kesi pale ambapo kunakuwa na uhitaji wa kufanya hivyo, na ndio maana akatoka kwenye hoja hiyo na kwenda kuweka sasa hizo sababu zake yeye kwamba yeye hajaangalia chain of custody, yeye ameona shahidi yuko competent, lakini pia shahidi hajatilia shaka kwamba kielelezo chake kitakuwa kimechezewa. Kwa hiyo yeye anaona hiyo nyaraka iko sahihi kuwa hapo ilipo na anaweza kuipokea. Kwa hiyo nilikuwa nataka hivyo tu
Okay,
niweze kunani.
hapo nimekuelewa. Kwa hiyo kumbe jaji alikubali kwamba chain of custody inaweza ikawa challenged anytime wakati kesi inasikilizwa, lakini akakimbia akatafuta loophole ambayo haipo, akasema kwamba shahidi ambaye ni askari polisi kwamba hakueleza kama evidence hiyo ushahidi ulichezewa. Nasikitisha sana. Sasa mimi kama hamna cha ku, yani kama ratiba yenu kutokana kama ilivyo, kama mwende mahakamani nieleze kitu kimoja kwa nini tunapaza sauti hapa, kama mtaniruhusu, ila kama ratiba yenu ni ngumu, basi nitabaki kuwa msikilizaji.
Nafikiri unaweza kuendelea Baba Mwita tu. Endelea. Mimi nadhani unaweza kuendelea.
Haya, nashukuru sana. Mimi nisoma nani sheria ya Cambridge UK, sawa, na sheria ambazo tunazisoma ndio sheria hizi hizi ambazo tunazitumia nchini kwetu ambazo tunaziita common law. Kwa hiyo common law ni sheria ambazo zinatumika katika nchi ambazo zinaongea Kiingereza au nchi ambazo yani zilitawaliwa na Uingereza kama Jumuiya ya Madola na vitu kama hivyo, sawa, au nchi sheria ambazo msingi wake ni lugha ya Kiingereza. Sasa kwa watu waliosoma sheria na ndio maana tunaongea hapa, kwa watu ambao wamesoma sheria, kwa wanasheria kuna kitu kinaitwa legal methods. Ndani ya legal methods kuna kitu kinaitwa sources of laws, yani vyanzo vya sheria, yani sheria zinapatikana katika vyanzo gani? Kwa hiyo chanzo cha kwanza ni constitutional law ambayo ndio katiba ambayo inatokana na maoni ya wananchi. Chanzo cha pili tunaita statutory laws, ni sheria ambazo zinapelekwa bungeni katika hatua ya muswada, zinapitishwa, rais anatia saini, zinakuwa sheria. Alafu cha mwisho ni case laws. Sasa naomba nielezee kwenye case laws. Case laws ni sheria ambazo ni halali na zinapatikana baada ya judges kufanya interpretation ya sheria nyingine, sawa. Lakini naomba nizungumzie kwa hichi ambacho kinaendelea sasa hivi, ni kwamba judges wanapokuwa wanatengeneza case laws wanatakiwa, yani kuna zile doctrine za binding precedent, sawa. Hizi precedents ambazo inakuwa binding, non-binding au persuasive, kutegemea kwamba na ile hierarchy of the justice system au ya mahakama, kwamba uamuzi unaofanyika na mahakama kama iko ya juu, basi mahakama zote za chini, kwa mfano kama mfumo wa mahakama zetu kwamba uamuzi unaofanyika na mahakama kuu, basi mahakama ya hakimu mkazi, mahakama ya wilaya na mahakama za mwanzo zote zinatakiwa zifuate uamuzi huo endapo kinachozungumziwa mahakamani kina similar fact na maamuzi yaliyofanyika before, sawa. Lakini sheria inasema kwamba sasa hiyo kwa sababu ni binding precedent kwamba inakulazimisha wewe kuifuata, jaji wanaambiwa kwamba moja ya doctrine ya binding precedent ni kwamba kisheria kabla hujatengeneza sheria kwanza mahakama au jaji anatakiwa atafsiri sheria nyingine, yani kabla yeye hajatoa maamuzi atafsiri sheria nyingine inasema nini, na anatakiwa kuzingatia vitu ambavyo nitavitaja viwili. Kitu cha kwanza anatakiwa azingatie ile separation of power. Kitu cha pili anatakiwa aheshimu na kuzingatia the wish of the parliament, yaani anapokuwa anasoma sheria fulani ambayo imetungwa na bunge au kwa mfano katiba, basi anatakiwa afanye interpretation ya kifungu hicho kulingana na bunge lilidhamiria nini. Kwa hiyo kama bunge lilisema kwamba mtu asipigwe, basi na ipo kwenye answer ya bunge, basi anapokuwa anatengeneza sheria anatakiwa afuate misingi hiyo, kwamba bunge lisema mtu asipigwe ilimaanisha kwamba asipigwe. Lakini unapokuta kwamba kwanza hicho vifungu kama hivyo havisomi, alafu yeye anakuwa anatoa tu maoni yake, hiyo hapo kwenye doctrine ya binding precedent anakuwa anafanya ni makosa, sawa, kwa sababu hizo sheria zinakuja baadaye, zinakuja zinaumiza watu. Kwa hiyo sheria unapokuwa unatunga sheria, jaribu kutunga sheria ambayo itakuja kuondoa tatizo, sio kuongeza tatizo, sawa. Mfano kuna kesi ya jamaa anaitwa Kiila na alikuwa versus inaitwa Superior Court of California ya mwaka 1970. Huyu jamaa napenda kuitumia hii kesi kwa sababu huyu jamaa alimpiga ex-wife wake, sawa, ambaye alikuwa ni mjamzito, mtoto akafariki tumboni. Mtoto alipofariki hiyo State of California wakampeleka mahakamani, wakasema kwamba amefanya kosa, kitendo cha mauaji. Sasa jaji aliyekuwa mahakamani aliyesimamia kesi hiyo akaheshimu hiyo nani, hiyo doctrine ya binding precedent, sawa. Alichofanya akaenda akasoma sheria zinasema nini za California, sawa. Alivyosoma akasema kwamba siwezi kumhukumu mtu huyu kwa kosa ambalo halijaandikwa kwenye sheria, na natoa uamuzi huu kwa sababu nimesoma sheria na sheria inasema kwamba kiumbe ambacho, yani sheria haijataja kiumbe ambacho kipo tumboni kama mtu, yani kama human being. Kwa hiyo labda charges ziwe za assault, lakini yani za kumdhuru mtu kwa mfano, lakini lisiwe kosa la uuaji kwa sababu sheria zetu hazina hicho kitu, sawa. Kwa hiyo kilichofanyika kwamba mtu huyo aliachiwa, na kama alikamatwa tena sikufuatilia huko, lakini kwamba jaji alikataa na akasema kwamba nimesoma tafsiri ya neno human being, fetus haipo, fetus au nani embryo, kitu ambacho kiumbe ambacho kiko tumboni hakipo. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba mahakama ilikataa kumhukumu kwa kosa la mauaji, lakini ndio baadaye wakafanya mabadiliko kwenye sheria hiyo sheria yao ndio wakaongeza hicho kiumbe cha tumboni kwamba ni kosa la uuaji, ila tu wakasema kwamba mtu yoyote anayefanya nani abortion, yani mtu anayetoa mimba anakuwa hajafanya hilo kosa. Abortion wakaitoa.
Kwa hiyo hapa inakuja kuna kitu kinaitwa limitation on common law crimes, sawa? Na moja ya limitation ni kwamba judges cannot create crime, sawa? Yaani kwamba judges hawatakiwi watengeneze kosa ambalo halipo kisheria. Haya makosa unasema kifungu cha sheria, yani hizi sheria ambazo unaona rais anazitia saini, makosa hayo ni bunge ndio wanatunga hizo sheria. Kwa hiyo judges wao wanatengeneza tu case law, lakini hawawezi kutengeneza crime. Kwa hiyo hizi ni mahakama za nchi za wenzetu kwamba wanaheshimu kwanza ile wish of the parliament, kwamba parliament wakati wanatunga.
Kuambia vipi kuhusu msimu huu, utapenda au unaona tuendelee kupambana na nani?
Baba Mwita, unaweza kuendelea. Nafikiri mtu aliingia kuzima mic yake.
Haya, naomba tu nimalize hiki. Kwa hiyo wish of the parliament kwamba mahakama ambazo zinajielewa zina mifumo ya utoaji haki ambayo iko imara na inafuata sheria, wanakuwa wanaheshimu hizo doctrine zote za sheria, miiko yote ya sheria wanaiheshimu. Umeona? Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi ni kwamba zinatengenezwa kesi ambazo zitakuja kuumiza watu na zinatengenezwa pasipo msingi wowote wa kisheria. Hiyo ndio pointi yangu, na ndio maana unaona kwamba wanasheria wanakuja hapa wanakosoa sana, sababu ndio hiyo. Unapoona kwamba wanasheria wetu watetezi wanakasirika mahakamani, sio kwamba tu wanakasirika wanataka wapendelewe au washinde kesi, lakini vilevile wanalinda maslahi ya umma kwa baadaye. Mimi nimeshangaa sana kwamba tuna mawakili ambao ni wa serikali ambao wao wanatumikia umma, lakini wanaruhusu utengenezaji wa sheria mbovu ambazo zinakuja kuumiza umma huo, kwa sababu kazi ya mawakili wa pande zote, mawakili ni maafisa wa mahakama na kazi yao ni kuishauri na kuiongoza mahakama kwamba mheshimiwa jaji, kifungu fulani cha sheria kinasema hiki, nadhani huyu anakosa. Mwingine anasema hapana, kifungu hiki kinasema hiki, huyu ana hatia, yaani hajafanya kosa. Kwa hiyo mahakama mwishoni ndio inaamua kwa kusoma vifungu hivyo na vile vile kuangalia hoja gani zina msingi. Mahakama haitakiwi iwe upande mmoja. Mahakama inatakiwa ni kama referee, yaani kwamba ikae isikilize hoja za upande A na hoja za upande B, halafu inazilinganisha, inaangalia hoja gani ni nzito, ndipo inatoa maamuzi. Na kuangalia uzito wa hoja sio kwa maoni binafsi, ni kwenda kuwafanya reference ya sheria. Ndio maana tunamtatoa majibu baada ya siku mbili, ndio wanakuwa wanakaa wanaangalia ipi ana nani. Lakini tulikuwa na mapingamizi 7, hoja 7 zimetupiliwa leo, sijui zimekuwa 5, sijui ngapi, zote zimetupiliwa. Kwa hiyo tunataka kuaminishwa kwamba mawakili wa serikali wenyewe tu ndio wenye akili ambao wamesoma sheria, wanajua kila kitu kuliko watu wengine. Inasikitisha sana. Naomba niishie hapo kwa sasa, asante.